Naitwa Gabriel Mbogoni, ni mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Majira ya usiku kuamkia leo saa 7:28 kulitokea tetemeko la ardhi ambalo kitovu chake kilikuwa maeneo ya kaskazini mashariki ya mji wa Dodoma kwenye safu za milima ya Chenene kiasi cha kilomita 44 kutoka Dodoma mjini. Tetemeko hilo lina ukubwa wa takribani 5.5 katika kipimo cha Richter, ingawa mpaka sasa hivi hatujapata taarifa zozote za kutokea kwa madhara zaidi ya taharuki na watu kuzusha sintofahamu kwa wakazi wa mji wa Dodoma. Na mpaka sasa taarifa tulizozipata ni kutoka kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma ambao hasa zaidi maeneo ambayo yako jirani na yanayozunguka mji wa Dodoma. Ukubwa wa hilo tetemeko unaweza kusababisha athari hasa nyufa kwenye majengo, kwa sababu ukubwa wa 5 katika kipimo cha Richter ni tetemeko ambalo ni kubwa. Sasa inategemea na hayo majengo yamejengwa kwa imara kiasi gani, lakini kwa kawaida kiwango cha 5 kinaweza kikasababisha madhara. Tunavyofahamu kwamba Dodoma iko kwenye ukanda wa bonde la ufa, bonde la ufa la Afrika Mashariki, ambalo ni eneo tete kwa matetemeko ya ardhi, na tunafahamu kwamba kipande hiki cha Afrika kinajaribu kujigawa kutoka kwenye bara la Afrika kuelekea baharini, bahari ya Hindi. Na mchakato huu umeanza miaka mingi sana iliyopita, kama miaka milioni 20. Na kama hilo litatimia, basi nchi ya Ethiopia, nchi ya Djibouti, Somalia, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Malawi na Msumbiji zitaingia baharini. Na hiyo process kwa sasa inaenda kwa kasi ya milimita 7 kwa mwaka. Lakini hatujui kwa sababu huwezi kutabiri. Matukio yote haya yanasababishwa na nguvu za asili, na inategemea sasa ni kwa kiasi gani hizo nguvu za asili zitakuwa na msukumo. Hiyo misukumo inayotokana na nguvu za asili huwezi kuzuia. Ni matukio ambayo ni yanatokana na nguvu za asili, ni lazima yatokee, hakuna namna ya kuzuia. Sana sana tunachoweza kufanya ni kuchukua tahadhari kwa vitu kama majanga haya, matetemeko ya ardhi au milipuko ya volkano ambayo inaambatana na hizo nguvu za asili za majanga ya jiolojia. Tafiti zinaonyesha kwamba hilo tabaka la miamba linasogea katika spidi hiyo ya milimita 7 kwa mwaka, na inatofautiana. Kwa upande wa kusini wa ukanda wa bonde la ufa spidi yake ni kasi yake ni ndogo, lakini ukienda upande wa kaskazini, maeneo ya Uganda, maeneo ya Sudani ya Kusini, kasi ni kubwa zaidi ambayo inafikia hiyo ya milimita 7 kwa mwaka. Kwa ukanda wa Dodoma, najua kwenye ukanda wa mashariki wa bonde la ufa kwa Tanzania, Dodoma inakumbwa na matetemeko ya mara kwa mara, na sio kwamba matetemeko yote tunayatolea taarifa, kwa sababu matetemeko mengine yanakuwa ni madogo. Sasa na sisi tunapenda watu waishi na matetemeko, ndio maana tunatoa elimu ya matetemeko, wajue namna ya kuchukua tahadhari. Hatutoi taarifa kuwatisha wananchi. Kwa hiyo matetemeko yapo, tunapenda kuambia kwamba yapo na itaendelea kutokea kwa sababu Dodoma iko kwenye ukanda wa bonde la ufa. Cha msingi ni kuchukua tahadhari ya jinsi ya kujikinga ili kuweza kupunguza madhara ambayo yanaweza kusababishwa na matetemeko ya ardhi. Tunashauri kwamba mtu akiwa wakati wa tetemeko la ardhi, mtu akiwa nje ya jengo basi abakie nje ya jengo, na kama mtu yuko ndani ya jengo basi abakie ndani ya jengo. Kwa nini? Kwa sababu mawimbi ya tetemeko ya ardhi yanasafiri kwa kasi ya hadi kilomita 13 kwa sekunde. Kwa hiyo kama wewe ukiwa ndani, fikiria unaweza kuchukua sekunde ngapi kutoka ndani chumbani hadi ufike mlango utoke nje, wakati mawimbi yanasafiri kwa kilomita 13 kwa sekunde. Sasa athari yake ni kwamba utakapokuwa unakimbia utakutana na vitu ambavyo huenda vitakuwa vinadondoka kwa wakati huo. Sasa kutokana na kasi yako unakutana na vitu vinadondoka, madhara yanaweza kuwa ni makubwa. Ndio maana tunashauri kama mtu yuko ndani abakie ndani ya nyumba. Chukua tahadhari kwa kukaa mahali salama. Tunashauri kwamba ukiwa ndani ya nyumba kwenye kona zinapokutana kuta, Pale kunakuwa na ukinzani, zile kuta sio rahisi kudondokea ndani, kwa hiyo ni mahali salama. Au sehemu nyingine unaweza ukakaa kwenye uvungu wa meza au kwenye uvungu wa kitanda. Na unaweza ukadhani kwa nini chini ya uvungu wa meza, kwa sababu matofali yakidondoka yanaweza yakavunja hiyo meza. Lakini hapa cha msingi ni kwamba tofali litakapovunja meza, litakapofikia wewe, ile kasi yake inakuwa imepungua, kwa hiyo madhara yanakuwa madogo. Na kama unakuwa nje, tunashauri ubakie nje mahali pa wazi, ukae mbali na miti mirefu, ukae mbali na nguzo za umeme, waya za umeme. Na kama unaendesha chombo cha moto, basi upaki mahali salama mpaka mitetemo itakapomalizika. Kwa sababu tetemeko la ardhi linaweza kusababisha kukatika kwa madaraja, kupasuka, kutokea nyufa kwenye barabara, kwa hiyo inaweza ikasababisha madhara. Na angalia uwezekano wa kuzima umeme kutoka kwenye main switch kwenye jengo, na baada ya mitetemo kumalizika, likague jengo kuona kama linafaa kwa matumizi, na ikibidi ni vizuri kuwaita wataalamu wa majengo ili wafanye ukaguzi kuhakikisha kwamba hilo jengo linafaa kuendelea kutumika au la. Yamekuwa yakitokea matetemeko, ingawa yanatofautiana kidogo, unaweza kukuta 4.8, 5, lakini hasa zaidi madhara ya tetemeko yanasababishwa na kina cha pale linapotokea tetemeko. Tetemeko linaweza kuwa dogo sana, hata 2 au 3, lakini kama kina ni kifupi sana kutoka juu ya uso wa ardhi, kutoka kwenye uso wa ardhi, madhara yanakuwa ni makubwa, kwa sababu ile nguvu ya tetemeko inakuwa imejikusanya kwa miaka mingi sana. Sasa inapotokea tetemeko ni kwamba ile nguvu ndio inaachiliwa, ile miamba inakuwa imeshindwa kuhimili zile nguvu za mgandamizo na msukumo, mwamba unakatika au jabali la mwamba linateleza juu ya jabali jingine, kwa hiyo inasababisha kutikisika kwa ardhi. Tumekuwa tukipata watu wanahitaji ushauri hasa kwenye ujenzi wa mji wa Dodoma, katika hizi harakati za kuhamishia serikali, shughuli za serikali kwenye jiji la Dodoma. Ni taasisi, hasa taasisi za serikali nyingi zimekuwa zikija kupata ushauri na tumekuwa tukifanya hivyo. Matokeo ni mzuri.